Kina nani?
Si tuna wanao watoto wetu wanasoma,
Wanasoma huko.
tunawasomesha. Akileta jeuri tunamuua, jeuri tunamuua.
Akienda akileta jeuri mnaua, mnawasomesha kwa hela hizo hizo.
Tunawasomesha kwa hela hizo hizo,
Mkimuua naye mnakula.
ndio. Kazi mbona kila mchawi yoyote anatoa kafara.
Kila mchawi anatoa kafara ya mtoto.
Ukitaka kujiunga uwe mamako au mwanao.
Kujiunga hapo. Kwa mna chama kikubwa sana huko cha wachawi.
Wengi.
Wengi na wanaume
Ndio,
na vijana wapo.
hadi watoto. Watoto ndio wanakuwa
Watoto ndio mnawaagiza usiku.
usiku
Kwa mtoto anaagizwa anaenda kama nani?
tunaenda tunakuta mtoto amelala, tunachukua ligogo
Mnachukua gogo,
tunaweka kitandani,
hilo gogo mnalipunguza urefu.
Inakuwa kama binadamu. Tunamwekea pumzi ya mbali,
Mnamwekea pumzi ya mbali.
tunamtembeza mtoto usiku kucha hadi asubuhi, tunamrejesha sasa. Wanamwamshaga, amka, kumbe sio mtoto, ni gogo.
Mmeshambeba kumtembeza. Kwa asubuhi saa ngapi huwa mnawarudisha?
Au saa 4 mtoto anaamka
Ndio anaamka saa 4 asubuhi
na amechoka, amefanya kazi mno, amelima.
huyo mtoto. Kwa hiyo na watu wazima nao mnawabeba
Tunabeba wote,
wote. Huwa mnabeba saa ngapi?
tunabeba mida ya kulala, tunakaguaga kila nyumba,
Huwa mnakagua kila nyumba,
tunaonaga sisi tuna vyoo
mna vioo, huwa mnaona kila nyumba waliolala.
Asiye ambaye hajaomba usiku
Ambaye hajaomba usiku. Kwani kama akiwa ameomba huwa mnaona nini?
kabla
Akiwa ameomba
akiwa ameomba anatuvunjia kioo chetu.
anavunja kioo chenu.
Tusione ndani mwake, tunaona giza, alafu tunaona kama moto unatupata, tunaachana naye tu,
Mnaachana naye huyo.
tunaenda pale ambapo hajaomba, tunambeba sasa, tunaweka ligogo.
Mnaweka ligogo. Kwa mnaweka gogo hapo ndo linalala hapo.
Linalala hapo,
Akiwa mwanamke
tunaweka ligogo pia.
linakuwa kama yule mwanamke, na mume wake anakuwa anaona gogo hilo.
Ni mke wake, anaona gogo eti ni mke wake, kumbe ni gogo.
Kumbe ni gogo.
Sasa ameenda kufanya mama.
Ameenda kufanya kazi. Kwa mume wake mnaacha, mnamfanyaje?
Mume wake tunamwacha, tunakutaka mume wake tunamwacha, tumependa, kama tumependa mwanamke tunambeba mwanamke.
Huwa ikiwa mmependa mwanaume mwanamke, mnamwacha, mnampeleka kulima, mnarudisha saa.